Tukiangazia masuala ya elimu ni kuwa Rais William Ruto amesema muundo mpya wa ufadhili wa elimu wa vyuo vikuu unatekelezwa ipasavyo. Akiongea baada ya mkutano na manaibu chansela wa vyuo vikuu vya umma vya humo nchini, Ruto alikuwa mwingi wa matumaini kwamba changamoto zote za kifedha zinazokumba vyuo vikuu zitazikwa katika kaburi la sahau katika muda wa miaka 3 ijayo.
Our Maker, our Redeemer, and our Sustainer. It is to you that we come this morning.
Manaibu chansela wa vyuo vikuu vya umma na wakuu wa vyuo tanzu walikongamana katika ikulu ya Nairobi leo asubuhi kwa mkutano na Rais William Ruto. Ajenda ya mkutano huo ilikuwa kujadili hali ya elimu ya vyuo vikuu kufuatia uzinduzi wa mfumo mpya wa ufadhili. Rais alikariri kujitolea kwa serikali kuongeza mgao wa bajeti kwa vyuo vikuu vya humo nchini. Wakuu hao walimhakikishia rais kwamba muundo huo mpya unaafikia malengo yake, huku rais kwa upande wake akisema muundo huo utafanikisha utatuzi wa changamoto zote za kifedha zinazokumba vyuo vikuu vya umma katika muda wa miaka 3 ijayo. Rais alisema kuwa chini ya muundo huo, wanafunzi kutoka familia maskini wana nafasi sawia ya kupata elimu ya vyuo vikuu. Wanafunzi kutoka familia maskini watapokea ufadhili wa serikali wa hadi asilimia 53 ya karo na mikopo ya hadi asilimia 40, ilhali wazazi watalipa asilimia 7 pekee ya gharama ya elimu vyuoni. Wale wanaojiunga na vyuo vya mafunzo ya kiufundi watapokea ufadhili wa serikali wa hadi asilimia 50 ya karo na asilimia 30 kupitia mikopo, huku wazazi wakilipa asilimia 20 ya gharama. Baadaye rais alifanya mashauriano na waziri wa ustawi wa bara Afrika wa Uingereza Andrew Mitchell kuhusu ushirikiano wa kukabiliana na changamoto ibuka, mbali na kutafuta fursa za ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Abdiaziz Hashim, Darubini.